Milele yote. Tunainama mbele zako, tunainuka mbele zako, tunasujudu mbele zako, tunakiri wewe ni mtakatifu, umestahili heshima, adhama, ukuu, uweza, utajiri, mamlaka, usultani. Wewe Mungu ambaye uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akaja duniani tukapatikana watu wa lugha na kabila na jamaa. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza, tunakiri hamna mwingine isipokuwa wewe. Ona baseke mayandere boboshiase, tunakutukuza oh Lord God, katika jina la Yesu. Hallelujah. Rabasetenene. In the name of Jesus. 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 Unatawala milele yote Bwana. Oh glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Son of God. Jesus, Son of God. Tukiwa tumesimama wote, neno la Mungu linauliza, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Neno lilipotoka, Isaya akasema, nitume mimi. Wito huo uko hata asubuhi hii ya leo. Naomba ukiwa umesimama katika ibada hii, nataka kuambia hii ni ibada ya kutuma. Mshike mtu aliye kulia na mtu aliye kushoto katika jina la Yesu Kristo. Tunapomwamini Bwana kwa wengi zaidi kwenda kwa ajili ya kazi ya ufalme. Ukiwa umemshika huyo ndugu na huyo dada, muombe ombi moja tu. E rafiki, itika wito. Hilo tu, mwambie Bwana, hatuombi pesa wala hatuombi vitu vingine, lakini Bwana, watu wako wakiitwa waitike wito. Tamka hilo neno kwa jirani katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, we know even now you're calling your people to your vineyard. And Lord, we are here, your children, men and women, from all corners of the city of Arusha and outside the city, even outside the region. And Father, we are ready. We are ready. Tuko tayari, tuko tayari. Nitume mimi, mtume dada yangu, mtume kaka yangu. Aitike wito, aitike e Bwana, unaposema na moyo wake, na hata ibada hii e Bwana, katika shuhuda za matendo yako makuu ambazo unayatenda Bwana, tuitike, niitike, ndugu yangu aitike, na kila mmoja e Bwana. Tunajua umetuweka mahali hapa, lakini sio kwa furaha yetu kujifurahisha tu sisi, lakini umetuita kwa ajili ya wengine, na wengine wawe na furaha kama hii tulionayo ya kucheka, ya kuruka, ya kuimba, na wao waitike, na wao wasikie. Ni pale sisi tutaitika. Bwana, asante kwa sababu tunaitika unaposema na mioyo yetu, hata kupitia shuhuda za matendo yako makuu. Bwana, tunakuamini. Bwana, tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ibada hii ijae nguvu zako kama ambavyo tayari tunahisi hata kwenye mifupa yetu. Bariki watumishi wako na neno lako, na uzima wako utembee nasi. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Wanaokubali kuitika wito wapige kelele waseme amina. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Yeah, hallelujah. Oh God. Mpe mwenzako high five, mwambie ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Let the church say amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naomba mrudi watumishi wa Mungu, na wewe endelea kusimama hivyo hivyo. Mwambie jirani yako, hii ni siku ya baraka sana sana sana. Hallelujah. Glory be to God. Jamani, mahali hapa panapendeza, au sivyo? Mpe Bwana tena makofi na shukrani na kelele. Hallelujah. Hallelujah. Mimi napenda kumwabudu Bwana Calvary Temple. Kuna uhuru. Yaani wewe unaweza kacheza unavyotaka, staili zote unazozijua, mradi kwa ajili ya Bwana. Hakuna mtu anakuzonga zonga. Watu wana kicheko na furaha. Mwambie mwenzako overflow, overflow. Hallelujah. Praise God. Mchana huu leo katika ibada hii, kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa tukisimama naye kule Burundi, Missionary Frahini pamoja na mke wake wako ndani ya nyumba hii. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na mimi nilivyofahamu yupo, kwa kweli kwa kumshtukiza nikamwambia mtumishi wa Mungu, tunataka kusikia shuhuda kule Bwana ambapo amekupeleka na yale ambayo Bwana amekuwa akifanya. Wangapi wanataka kusikia shuhuda? Bwana amefanya mambo makubwa, na sisi tunamwamini Mungu. Burundi sio mwisho, au sivyo jamani? Ataenda na kwingine na kwingine na kwingine, sawa sawa na Bwana atakavyomtuma. Na basi sasa kwa furaha na mashangilio makubwa tumpokee Missionary Furahini na mke wake wakija hapa. Naomba tupige makofi. Jamani, makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi. Wao ni furaha sana kuwepo nyumbani mwa Bwana, hasa kwenye kanisa letu zuri la Calvary Temple. Naomba tukae watu wa Mungu. Kabla sijaendelea sana, kwa sababu mimi nitaongea sana, basi niweze kumkaribisha mke wangu na missionary mwenzangu aweze kusalimia. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Kwa kweli mioyo yetu imejaa na furaha kubwa sana kwa sababu Mungu ametuwezesha na ametupa kibali cha kuweza kuwepo mahali hapa katika kanisa letu zuri la Calvary Temple ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja na nyie watakatifu wa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ya pekee sana ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni wamishonari kama mchungaji kiongozi alivyotangulia kututambulisha, tuko kule Burundi na tumekuwa Burundi kwa muda wa miaka 7 sasa. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana kwa sababu ametusaidia, ametuwezesha, amekuwa pamoja nasi katika ile kazi ambayo alitutuma kwenda kuifanya kule Burundi. Katika miaka 7 yote tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mioyo yetu imejaa na shukurani kubwa sana, kwa sababu nakumbuka kabla hatujaondoka nchini kwetu Tanzania kuenda Burundi, tulifika mahali hapa katika kanisa hili la Calvary Temple kujitambulisha kwenu na pia kuwaaga ya kwamba tuna safari tunaelekea Burundi kwa ajili ya huduma ya kimisheni. Na tuliwaaga wa missionary wenzetu kwa sababu ninyi mmekuwa pamoja nasi na mlikubali kwenda pamoja nasi katika ile huduma ya kimisheni. Kwa hiyo tuliwaaga wa missionary wenzetu, na ni kweli mmekuwa pamoja nasi katika huduma ile ya kimisheni kwa muda wote wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunashukuru sana kwa uongozi mzuri wa mchungaji kiongozi, mchungaji wetu pamoja na mama mchungaji. Asanteni sana kwa uongozi wenu mzuri, lakini pia tunawashukuru wachungaji wengine wasaidizi wote pamoja na viongozi wote wa kanisa, lakini pamoja na mshirika mmoja mmoja wa Calvary Temple. Tunawashukuru sana kwa sababu mmekuwa pamoja nasi kwa kweli, mmekwenda pamoja nasi kwa kweli katika ile huduma ya kimisheni. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana sana kwa kujitoa kwenu. Asante kwa kujitoa kutuombea mlipokuwa mnaombea Burundi, na kupitia yale maombi yenu Mungu amejitukuza na Mungu amefanya kazi kubwa sana kule Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli wakati mume wangu atakapoendelea kutoa shuhuda na kuhubiri atasema mambo mengi, lakini kiukweli Mungu amefanya mambo makubwa sana Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati tunakwenda, yani tulikuwa hatuelewi elewi. Hivi tunakwenda kule, Mungu anatupeleka kule kufanya nini? Tulikuwa hatuelewi elewi, hatujui jui, lakini tulipofika kule ndipo tukaona na kugundua kusudi la Mungu ambalo alikuwa ametupelekea kwenye ile nchi ya Burundi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana sana kwa kutuombea, na Mungu awabariki sana kwa kututegemeza. Mmetutegemeza kwa viwango vikubwa sana kanisa hili la Calvary Temple. Mungu akubariki sana mchungaji. Tunakushukuru sana baba. Asante na mama mchungaji pia. Asanteni sana viongozi wote, tunaendelea kuwashukuru kwa kweli. Mmetutegemeza, mmetuombea, mmetoa vitu vyenu, mali zenu, pesa zenu kwa ajili ya kuhakikisha ile kazi ya Burundi inasonga mbele. Kwa kweli, na ndivyo Mungu alivyofanya. Leo hii tunasimama mbele zenu kuwashuhudia yale ambayo Mungu ameyatenda kule Burundi. Ni kweli amefanya mambo makubwa sana, lakini ni kupitia nyie. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli yani wakati mwingine unatendewa jambo mpaka unashindwa yani kuliweka vizuri, kulielezea vizuri unashindwa. Lakini mi naomba mnielewe tu kwa Kiswahili changu hiki hiki na maneno yangu hayo hayo ninayosema ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Wakati mwingine tumekuwa tukifika hapa, tumelazwa mahali pazuri, tumekula vizuri, yani ni mahali ambapo kwa sisi wenyewe yani hatuwezi yani tusingefikiria kama labda tungelala pale au tungefanya hivi, lakini kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na tulipofika hapa tulitendewa. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Wakati mwingine watu wamejitoa nakumbuka mara nyingi wakati nafika hapa Watu wamejitoa kwa vitu vyao, mara wengine wamenipa vitenge, vitenge vya kutosha wametupatia, yani mpaka kupitia vitenge vile na sisi tukafanyika baraka kwa ajili ya kuwapa wengine. Lakini ile sadaka ya vitenge ilitoka kwenu nyie watu wazuri wa Calvary. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki mno. Ndio maana nasema yani mtu unaweza ukafanyiwa vitu wakati mwingine mpaka unashindwa yani kulielezea elezea, unashindwa kuliweka weka vizuri ili lieleweke, lakini naomba mnielewe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki sana sana. Naomba niishie hapo. Nashukuru sana, asante mume wangu.
Ili wakuelewe, labda ungeongea ushukuru kwa Kirundi wakuelewe zaidi.
Sawa. Haleluya. Mwami Yesu nashimwe cyane. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Sawa sawa. Umugabo wanje yambwiye ngo ndawashimiye. Ego ndawashimiye cyane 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 ku rukundo rwe, ku rukundo, ku gikorwa cy'Imana mwakikoze hajya mu gihugu cy'i Burundi. Nukuri turawashimiye, turawashimiye rwose. Imana wo mu ijuru awahezagire cyane, ahezagire imiryango yanyu, ahezagire ibikorwa byanyu byose, ahezagire n'igikorwa cy'Imana cyose muriko murakora ngaha mu gihugu cyacu cya Tanzania n'ibindi bihugu. Imana ibahezagire cyane, bagirire neza. Ego, murakoze.
Amen. Jamani, alikuwa anasema Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa dakika zangu nilizo nazo, mimi dakika zangu ni za ushuhuda, neno ni kidogo tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapokuwa mahali ambapo kiukweli mnaelewana lugha unajisikia vizuri. Unapokuwa Calvary tunaongea lugha moja ya kimisheni. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo najisikia vizuri sana, na kimsingi wakati mwingine pengine nakutana washirika wa Calvary huko njiani, labda nawapita, lakini ninapomwona mshirika wa Calvary moyo wangu unadunda, maana kuna kitu. Amen. Yaani najisikia vizuri, najisikia kumsalimia vizuri, maana ni wamishonari pamoja nasi. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa kipekee kabisa kwa neema yake ambayo ametupa, ametulinda tangu tulivyoondoka hapa 2017 kwenda kule Burundi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama wamishonari kwa kazi ya umisheni. Kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametulinda na amekuwa pamoja nasi kwa miaka takribani 7 sasa. Kweli tunaamini kuwa Bwana alitupa nafasi hii ili tuweze kulitumikia shauri la Bwana tukiwa kule Burundi. Napenda nichukue nafasi hii kushukuru kanisa zuri kabisa. Nianze na kanisa langu la TAG kwa kutuamini kwenda kule Burundi, lakini nichukue pia nafasi ya kushukuru kanisa la Calvary kwa commitment yao kuwa pamoja na sisi, kati ya watu ambao wamekuwa wakituombea na kutubeba kwa namna yoyote ile ni kanisa la Calvary. Chukue nafasi hii watu wa Mungu kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mliokuwa mnatuombea, lakini kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kule Burundi. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Na kanisa la Calvary ni moja kati ya watu wanaoelewa lile andiko la Mathayo 28 mstari ule wa 19 hadi ule wa 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sio kila mtu ambaye na sio kila kanisa, mimi niseme, wanaoweza kuelewa andiko hili. Lakini andiko hili, kanisa la Calvary limekuwa likiishi andiko hili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niseme maendeleo ya kazi ya umisheni kule nchini Burundi tulikokuwa kuanzia mwaka 2017 hadi kufikia mwaka 2024. Seme moja kati ya majukumu ya missionari anapokuwa kwenye nchi husika anayotumika ni kuhakikisha ya kwamba kuanzisha kanisa la kienyeji, kanisa la wenyeji, na ambalo litajitegemea, litajieneza. Amen. Litajitegemeza, litajieneza, litajiendesha lenyewe, lakini pia litakuwa na uwezo pia nao kutuma watu wengine kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya Injili au kwenda maeneo mengine kwenda kuhubiri. Lakini pia eneo muhimu pia ni kanisa ambalo linalojiendesha kithiolojia, kwa maana ya kwamba vyuo vya Biblia linakuwa na train nzuri za watumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Tunamshukuru Mungu, kazi imeendelea vizuri, kwani Mungu ameendelea kutenda tangu tumefika Burundi. Tumeuona mkono wa Mungu, kwani amefanya mambo makubwa. Mungu amefanya mambo makubwa, watu wameokoka na makanisa yameongezeka na watumishi wameendelea kuitika wito. Tunamshukuru Mungu sana. Yako maeneo kadhaa ambayo ninapenda niyaseme kwa haraka haraka. Eneo la kwanza ambalo lilikuwa ni la msingi na la muhimu sana sana lilikuwa ni eneo la upandaji wa makanisa. Tulipofika pale Burundi, nizungumze kidogo katika eneo hili, makanisa yaliyokuwepo kwa wale waliotutangulia. Kumbuka ya kwamba kulikuwa mwanzoni kulikuwa na watumishi wetu ambao tunawaheshimu sana, Missionary Balela, ninyi mnamfahamu, amekuwepo miaka hiyo kabla ya sisi kwenda, na walifanya kazi nzuri sana. Katika miaka waliokuwepo makanisa 54 yalizaliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na huwa mtu mmoja akasema wakati mwingine Mungu anakupa assignment, pengine labda hii padi ilikuwa hapa, anakupa tu assignment ya kuihamisha hapa, uwe umeshamaliza kazi yako. Na mimi tunaamini ya kwamba watumishi wa Mungu Balela pamoja na Bwilinde walipokuwa kule walitoa mahali kanisa wakalifikisha mahali, na tulipofika tulianzia pale walipolifikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaitambua kazi yao nzuri sana walioifanya. Makanisa 54 yalikuwepo, na 2017 mpaka sasa tulipofikia sasa makanisa yameongezeka kutoka 54 sasa tuna makanisa 153. Na mwaka 2017 tulikuwa ni baadhi tu ya mikoa ambayo iliyokuwa na makanisa mengi kidogo ilikuwa ni Bujumbura. Lakini baada ya hapo tukaanza kwenda kuingia na kugusa mikoa mingine. Mikoa mingine ilikuwa haina makanisa. Burundi tuna mikoa 18. Kwa hiyo tulikuwa kama na mikoa ambayo ilikuwa imefikiwa, ilikuwa ni kama mikoa 10 hivi. Mpaka sasa tunaweza tukaona kanisa la Assemblies of God katika kila mkoa. Tunamshukuru Mungu wetu. Ilikuwa sio kazi rahisi, ilimhitaji Mungu sana. Ilimhitaji Mungu, Ilihitaji Mungu aingilie kati, ilihitaji juhudi, ilihitaji kujitoa, ilihitaji kushirikiano, maana mtu mmoja hawezi au wawili hawawezi, ilihitaji ushirika. Tunamshukuru Mungu tulipoona ya kwamba uhitaji ni mkubwa, matokeo haya ya makanisa kukua mengi hivi ni matokeo ya kuanzisha chuo cha kupanda makanisa kule nchini Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuanzisha kile chuo, ninataka nizungumze tu kidogo takwimu vile ambavyo tulivyoenda 2017 tulilikutia darasa limekwisha kuanza, lakini kuna eneo moja muhimu walitaka wapate maelekezo ya msingi, maana lilipomaliza darasa moja la 2017 tukagundua kwamba kuna tatizo na kuna shida. 2017 tulikuwa na wanafunzi 47, wanafunzi 47, na walipomaliza baadaye tukagundua tuna Kiswahili tunasemaga kwenye msafara wa mamba na kenge, tukagundua kwamba kulikuwa na kosa la kiufundi kidogo. Walipomaliza baadhi yao wakaanza kuuliza ajira. Sasa tumemaliza, tunahitaji mtu ajiri, tuna certificate. Aha. Si unaona eh? Kwa hiyo kukawa kuna tatizo, na maana kulikuwa na misunderstanding ya mtu kuelewa wito, nini anachotakiwa anapoitika kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo walielewa kwamba ni ajira, basi kabidi kuanza kufundisha. Na kwenye makongamano tulikuwa namwambia askofu, tunapokuwa kwenye wachungaji tukikutana, namwambia nipe tu nafasi nizungumzie habari ya wito na umuhimu wa kuitika, lakini pia umuhimu wa kusoma. Maana wengine pia walikuwa na shida kwamba unapoenda chuoni kusoma basi ile theolojia inaharibu kiroho, kwa maana hutakuwa wa kiroho tena. Kwa hiyo ikabidi tufundishe. Huo mwaka 2018 ulipofika, basi tukapata maelekezo tukishirikiana na askofu mkuu wa Burundi Assemblies of God Fellowship, basi tukatoa elimu, watu wakaanza kuelewa. Mwaka 2018 takwimu ikashuka kidogo, tukawa na wanafunzi 16, kwa sababu sasa wameshaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. 16. Tukaendelea kumuomba Mungu, lakini tukamshukuru Mungu kwamba bado ni idadi nzuri, tunaweza tukaendelea. 2019 wakapanda kidogo, sasa wameanza kuelewa, wakawa 24 2019 wanaongezeka. 2020 wakawa na wanafunzi 33. Tayari elimu imeingia na watu wameanza kuelewa na kuitika wito na kujua nini maana ya wito. 2021 takwimu ikaendelea kuongezeka, tukawa na 40, wanafunzi 40. Bwana Yesu asifiwe sana. 2022 ikashuka kidogo, lakini haikushuka sana, ni ya wastani, tukawa na wanafunzi 34. Bwana Yesu apewe sifa. 2023 tukawa, ikashuka tena kidogo, tukawa na wanafunzi 30. 2024 mwaka huu ambao tumehitimisha mwezi wa 9, tukawa na tukarudi idadi ile ya kwanza, wanafunzi 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kadri walivyokuwa wanamaliza mafunzo yao yale ya church planting, walienda na wakaanza kufungua makanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaanza kupanda makanisa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kazi ambayo imefanyika ni kazi kubwa, na Mungu amefanya pamoja na hao watu wa Mungu. Sasa hivi wapo wachungaji ambao wao wenyewe sasa makanisa yao Yameanza kufungua makanisa mengine. Ina ushuhuda wa baadhi ya wanafunzi, nimtaje tu mmoja ambaye anatumika kwenye jimbo linaitwa la Cibitoke. Yeye amefungua kwa muda wa miaka kama 3, amefungua makanisa zaidi ya 10 na yeye kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Kuna mtu mmoja missionary mmoja anaitwa Net Lashwal akaniuliza, akaniambia, hivi katika wanafunzi wako, hebu niambie ni nani ambaye unamuona ya kwamba ameshika ile vision ya kupanda makanisa sawa sawa na hichi chuo kinachoitwa church planting. Nikamwambia, wacha nikuambie, nenda katembelee jimbo fulani, utakutana na mchungaji huyo anaitwa Chiza Adrien. Amefungua makanisa mengi sana. Akasema ngoja niende. Akaenda akamtafuta, akaenda akamtembeza makanisa yote. Na wacha nikwambie, kule Burundi kufungua kanisa ni mpaka uwe na kiwanja na jengo. Kwa neema ya Bwana, yule mtu wa Mungu amefanya kazi kubwa sana. Ananunua viwanja, Mungu anamwezesha, anajenga kanisa, anapanda makanisa katika maeneo ambayo hayana makanisa kule eneo ambalo analotumika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Alipoenda akaniambia, missionary nimemuona, hebu niambie mtu mwingine wa pili. Nikamwambia mtu mwingine, akasema Mungu anafanya kazi pamoja na kanisa la Burundi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo makanisa hayo ni matokeo ya watu wa Mungu ambao waliotuombea, waliotoa. Sisi tu tuko mstari wa mbele, lakini wawezeshaji ni ninyi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo kwa sasa tuna jumla ya watumishi ambao wamepitia, wana ngazi ile ya certificate ya church planting ni 271. Walitakiwa wawe 273, wawili walipata changamoto mwaka huu hawakumalizia. Kwa hiyo tuna 271 ambao tayari wako wengine wameshakuwa na makanisa na wengine bado wanasubiri kwa sababu ya changamoto hiyo ya kuwa na kiwanja na kuwa na jengo. Tunamwamini Mungu ya kwamba kwa kadri ya neema yake watapata makanisa na wao wataenda kumtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo pia lingine la msingi na la muhimu, kabla sijavuka hapo, kwa neema ya Mungu hatuishii tu church planting. Tayari tuna chuo ambacho kipo pale, tumeshirikiana na watumishi wa Mungu wa Marekani, chuo cha diploma. Tunamshukuru Mungu, chuo cha diploma kimeshaanza, kimeshatoa intake 2 sasa, na Jumamosi jana ni Jumamosi, wamehitimu wanafunzi 9 kwa ngazi ya diploma. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu, tunashirikiana nao katika mafunzo hayo au training hiyo ya diploma na watumishi wa Bwana. Mungu ametenda. Lakini pia jambo la baraka kubwa sasa, haleluya, tumeenda pale, hatukuwa na walimu wenyeji wao, lakini wacha niwaambie watumishi wa Mungu, mpaka sasa tuna walimu ambao wana uwezo wa kufundisha church planting, wana uwezo wa kufundisha diploma, walimu wenyeji, I mean Warundi 10. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. 10 wanafundisha. Tulienda hapakuwa na wenyeji, lakini sasa Mungu ametusaidia. Tumeshirikiana na makanisa mbalimbali, makanisa ya Tanzania. Tumetuma wengine wamekuja kusoma Dodoma. Basi katika miongoni waliokuja kusoma Dodoma, Mungu ametusaidia, tuna walimu 10 ambao wanaofundisha church planting pamoja na diploma. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika eneo la kimisheni. Tunamshukuru Mungu na tunamtukuza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ingine ni kanisa tunalolichunga, tunamshukuru Mungu linaendelea vizuri, na tulipoondoka tuna likizo kidogo ya miezi mitatu, ni ndefu kidogo, lakini tukalikabidhi kwa mchungaji mwingine ambaye mama mmoja wa Kimarekani ndiye anayelichunga kanisa zuri la pale Rohero, linaitwa ICC Rohero pale Bujumbura. Najua vijana wanalifahamu, walishakuja kule. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo linakuwa na Mungu anaendelea kulipigania. Kumbuka ya kwamba nilisema lilishakuwa na changamoto, zile changamoto ziliisha moja kwa moja, sasa linasonga. Na lenyewe sasa limejitegemea, lina uwezo wa kufungua makanisa mengine. Wakati tukiwepo tumenunua viwanja viwili na tayari majengo yamesimama na tumetuma watumishi wapo wanafanya kazi kama kanisa la pale la mahali pamoja. Tumenunua viwanja viwili, moja katika mkoa wa Ngozi ambao eneo moja linaloitwa Muhama, lakini nyingine katika eneo mkoa wa Rumonge katika eneo linaitwa Kigwena. Tunamshukuru Mungu, watumishi hao wanaendelea vizuri na kazi ya Mungu inasonga. Bwana Yesu asifiwe. Na nichukue nafasi hii pia kusema ya kwamba Mungu yuko pamoja na wale ambao waliochukua hatua ya kwenda. Haleluya. Napenda sana ule msemo, kisha nikasikia sauti kisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yako? Jamani, hebu tuseme wote, mimi hapa nitume. Haleluya. Mimi hapa nitume. Hii sauti ni ya muhimu sana na Mungu anaitaka, na kila atakayesema mimi hapa nitume, wow, Mungu anakuwa pamoja na yeye. Mungu anaenda pamoja na yeye. Niseme hivi watu wa Mungu, kazi iliyofanyika sio kazi ndogo. Ni kwa sababu tu ya wewe ambaye uliyesema mimi hapa nitume, ukakubali kwenda pamoja na sisi, ukakubali kutoa, ukakubali kwenda, ukakubali kuomba. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru, alafu nisome andiko moja tu, alafu niweze kwenda kuhitimisha. Kidogo tu nizungumze. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Vijana wametutia moyo kule Burundi, wamesimama pamoja na sisi. Nakumbuka mikutano miwili wamekuja pale tumeifanya, na watu waliitikia pakubwa, wengi waliokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mkutano wa pale Bujumbura, mkutano katika mkoa ule wa Cibitoke, bado wanawakumbuka. Kuna watu wanaendelea na wokovu, kuna watu wamemwamini Kristo, wanaendelea kuhubiri Injili. Ni kwa sababu ya sadaka yako nzuri sana ambayo umeifanya. Ninataka niwaambie, wapo ambao waliotoa kwa ajili ya redio. Wacha niwaambie, redio ile tuliendelea kuhubiri, isipokuwa tu ilipata changamoto kidogo. Tulikutwa na changamoto kwa sababu muitikio ulikuwa ni mwingi sana. Katika nchi ya Burundi kunakuwa na limit za message na calls, kwamba unapopiga kuna limit. Kwa nini? Sasa sisi hatukuwa tunajua, unajua tena mambo ya umisheni, wakati mwingine taratibu zingine, lugha zile hatuwezi kuelewa ilitangazwa wapi na nini, lakini ukishafikisha message 100 kwa siku, ukizidisha hapo line yako inafungwa. Sasa wakati tunahubiri watu walikuwa wanaitikia kile kipindi cha redio. Kwa bahati mbaya wakazidi zaidi ya 100, na ilikuwa na zaidi ya 100 yani kwa siku, kwa sababu walipokuwa nakipenda kile vipindi vyetu walikuwa na virusha kwa siku mara mbili. Kwa hiyo kwa siku tunakuwa na watu wengi wa kuwahudumia kupitia redio. Kuna watu walitupa silaha, wacha niwaambie, wako maporini, wako Kongo kule, wanaisikia ile redio Kuna watu wawili walishuhudia, walipiga simu, kasema tumesikia neno la Mungu, tumeamua kumpa Yesu maisha na sasa tunarudisha silaha zetu, tunarudi nyumbani Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi laini yetu ikafungwa na haikukaa. Wakati tunashughulikia siku tatu, wakampa mtu mwingine ile laini, na kwa bahati ambayo sio nzuri sana wakampa mtoto wa mama mdogo Bari. Sasa sijui alikuwa na wajibu namna gani, lakini tukamtafuta yule mtu tuinunue ile line kwa gharama yoyote, haikuwezekana. Alikuwa anatupiga chenga, anasema nikuteni mahali fulani, tukifika hayupo. Tutafanya siku fulani, hayupo. Kwa sababu ilishakuwa ina wateja wengi. Basi kuanzia hapo tukapoteza wateja wengi, ila tuliamua kuifufua tena kwa neema ya Mungu. Sasa hivi inaendelea taratibu, lakini ni kupitia redio. Niwakumbushe, ndipo makamu wa kwanza wa rais alifikiwa, alisikiliza redio na alikuja kanisani. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kusapoti ile redio. Misheni ni jukumu la kila mmoja. Mungu wa mbinguni awabariki. Watu wengi wamekutana na Mungu kwa sababu ya kujitoa. Ninataka tusome maandiko machache nimalizie hapo ili twende nimkaribishe mchungaji aendelee. Tasoma maandiko machache kidogo tuyatazame kwa mtazamo wa kimisheni. Wakati ninayasoma, Roho Mtakatifu amekuwa akinihudumia. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi ule wa 17. Tusome kama kuna mtumishi wa Mungu anaweza akanisaidia tukasoma kwa haraka, maana dakika zangu zinaniishia. Anaweza akanisaidia kwa haraka akasoma. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Aha. Mtu mmoja asimame basi, au mic ziko mbali. Aha, karibu.
Mstari wa 8 mpaka ule wa 17. Nasoma. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Na alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umemtunza sana namna hii. Nisamehe, naomba nirudie mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umemtunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Na alipokwisha kuitwa akasema mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba Kazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Bwana akalibariki neno lake. Nataka nizungumze kwa dakika nilizo nazo, sitazidisha mpaka saa 6:40. Tuzungumze kidogo kuhusu kupandisha viwango vyetu vya kufanya umisheni. Kidogo tu nizungumze. Ningekuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda hauniruhusu. Na wakati ambapo nilipokuwa nasoma maandiko haya, Roho Mtakatifu alikuwa akinitembelea. Ni hadithi ambayo wote tunaifahamu, lakini leo hebu tuitazame kwa jicho la kimisheni zaidi, maana tuko kwenye mwezi wa umisheni. Na kichwa cha somo nimesema ni kupandisha au kuinua viwango vyetu vya kufanya umisheni. Mimi ninajua ya kwamba kama watu wa Mungu wazuri wa Calvary tunafanya umisheni. Tumekuwa tukifanya vizuri katika miaka iliyopita, tumekuwa tukifanya sana katika maeneo tofauti. Lakini wakati Roho Mtakatifu anasema na mimi niseme na wewe mchana wa leo ya kwamba ndio umekuwa ukifanya, ndio umekuwa ukienda kwa kiwango chako au ukitoa na ukiomba, lakini anataka sasa tuweze kuvipandisha tena, badala ya kurudi, badala ya kupunguza, anataka tuweze kuvipandisha, kuviinua viwango vyetu vya kufanya umisheni. Jina la Bwana libarikiwe. Na zipo sababu nyingi sana ambazo ningeliweza kuzisema kwa nini Mungu anataka tuviinue hivi viwango vya umisheni, tuinue viwango vyetu vya kufanya umisheni. Ziko sababu. Wacha nikwambie, shetani huwa anafanya kazi, anafanya kazi sana. Maovu yanaendelea kuongezeka. Ndio maana Mungu anataka tuinue viwango vyetu vya kufanya umisheni. Lakini pia kazi ni kubwa, shamba ni kubwa. Haleluya. Shamba ni kubwa, ulimwengu. Anasema enendeni ulimwenguni mote. Sasa kama tukipunguza viwango hatutaufikia ulimwengu kwa kadri ambavyo Mungu anataka tuufikie. Sasa maandiko haya, huyu mwanamke anatupa mfano mzuri wa kupandisha viwango. Sasa mwanamke huyu Mshunami alimuona mtumishi wa Mungu akiwa kwenye misheni yake alipokuwa anapita pita katika maeneo yale. Lakini Biblia inasema jambo la kwanza yule mwanamke aliloanza nalo, aliyemuona huyu mtu asipite bure. Kuna misheni anayotimiza, maana alikuwa ni nabii wa Bwana ambaye alikuwa ni Elisha. Akaona huyu mtu kuna kitu anakifanya, huyu mtu ni mtu wa Mungu, wacha tumkaribishe. Biblia inasema akamshurutisha, haleluya, ili ale chakula. Kwa hiyo kila anaporudi kwenye safari yake, kwenye kazi ya Mungu aliyokuwa nayo Elisha, alimkaribisha chakula, alienda akala. Sasa alianza na kiwango kidogo sana, kiwango cha chakula. Mwambie jirani yako, alianza na kiwango cha chakula. Haleluya. Kiwango cha chakula. Nasikiliza niwaambie watu wa Bwana, huwa mwanzo unaweza ukaanza vyovyote vile. Amen. Tatizo ni kubaki pale pale. Yaani kila wakati unafanya hicho hicho, kiwango chako cha ufanyaji au cha utendaji hakiongezeki. Lakini mwanamke huyu tunamuona mwanamke huyu hakubakia hapo hapo. Alipomkaribisha chakula akaona huyu jamaa mbona wakati mwingine anaingia usiku, anakuja usiku. Sasa wacha tuongeze viwango vingine. Haleluya. Akamwendea mme wake akamwambia, rafiki, mme wangu, huyu mtu ni mtu wa Mungu, hebu tumfanyie chumba basi. Haleluya. Viwango vinapanda. Mwambie jirani yako, viwango vinapanda. Haleluya. Ili kazi ya Mungu iweze kufanyika, ili umisheni uweze kwenda mbali, ili watu wafikiwe, ili ulimwengu ufikiwe. Ninataka niwatie moyo Watu wa Mungu, lazima tukubali kupandisha viwango vyetu ili Mungu afanye kazi pamoja nasi kwa viwango visivyo vya kawaida. Tusibaki kwenye kiwango kile kile, lazima tufike mahali tuongeze, tupande. Haleluya! Huyu mwanamke akapanda, akamwambia sasa sio chakula tu. Haleluya, sio chakula sasa na chumba. Tumwekee chumba huyu mtu, tuisapoti kazi yake huko anakoenda kumtumikia Mungu, tufanye na yeye. Akichelewa aje alale. Haleluya! Akapanda viwango, lakini sio hivyo tu. Akamwambia chumba kinahitaji kiti, chumba kinahitaji meza, chumba kinahitaji kitanda, chumba kinahitaji mwanga. Haleluya! Viwango vikaongezeka. Ninataka niwaambie watu wa Bwana, tunapoenda tukiwa kwenye wiki hili, Bwana akaseme na wewe kwa viwango vyako, ili tunapoanza tena awamu nyingine ya umisheni, viwango vyetu visiwe vile vile, bali viwango vyetu viongezeke. Maana kwa kadri tunavyoviongeza viwango vyetu, ndivyo na Mungu anaongeza uwepo wake kuwa pamoja na yeye, anaongeza kufanya kazi na sisi. Wacha nikuambie, usibaki kwenye eneo moja, usikubali. Mwanamke huyu akasema hapana, sio chakula tu. Akasema hapana, sio kumpa tu chakula, tutamwekea na chumba. Sio chumba tu, vifaa vyote vinavyohitajika chumbani. Wacha nikuambie mtu wa Bwana, ongeza viwango vyako vya utumishi katika eneo la kimisheni, utamuona Bwana. Huyu mwanamke alipokuwa ameviongeza, sikiliza nikwambie, ndipo miujiza Mungu akampatia mtoto. Hakuwa na mtoto, muujiza ukafanyika. Tunataka miujiza ifanyike. Watu wanapoenda kule kufanya kazi ya umisheni, mambo yaweze kufanyika. Na mimi nataka nikuambie, hayawezi yakafanyika tu hivi hivi, yatafanyika tukiamua kuvipandisha viwango vyetu vya kiutumishi, vya kufanya umisheni. Hayawezi kutendeka, lazima tuongeze viwango. Mwambie jirani yako, ongeza viwango. Tunahitaji kuufikia ulimwengu. Tukisikia shuhuda walioenda mahali fulani wakafanya kazi, ni kwa sababu ya watu walioamua. Sasa wacha nikwambie, tunataka mwaka unaokuja tusikie shuhuda kubwa zaidi. Lakini tutazisikiaje kubwa? Pale ambapo tutakapoongeza viwango vyetu vya kufanya umisheni. Karibu mchungaji.
Haleluya. Jamani, makofi mengine zaidi na zaidi. Mwambie mwenzako, pandisha viwango. Haleluya, haleluya. Nilikuwa namwambia Dr. Ringo hapo, na huyu mwanamke alipojenga kile chumba hakikujenga chini, kilikuwa gorofani, alipandisha viwango, kikawa kiko juu. Na ndivyo ambavyo na sisi Bwana anatupandisha viwango, tunaenda juu tunapoendelea kufanya kazi ya umisheni. Nilisema Jumapili ile nyingine ya kwamba watu wanasema high levels, new level, new devil. Sisi tumekataa hiyo. Sisi tumesema new level and what? New life. Bwana atatuinua viwango vya juu zaidi. Na mimi nakutia moyo katika jina la Bwana, kataa kubakia hapo, tupandishe viwango vyetu vya umisheni na Bwana atatubariki. Simama kwa miguu yako, tutamke baraka za Bwana kwako katika maisha yako, kwa watoto wako. Yule mama, hata yule mtoto alipokufa, Yule mama akamchukua yule mtoto akampandisha kwenye kile kile chumba alichomjengea yule mtumishi wa Mungu, akamlaza kwenye hicho kitanda cha huyo mtumishi wa Mungu. Mtoto alifufuka au kufufuka? Watu wa Bwana, nataka kuambia Bwana amekuandaliwa viwango vya juu na maisha ya juu. Ukipandisha viwango, baraka zako zitadumu. Hata adui akijaribu kuzizima, Mungu ataziamsha, atarejesha, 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 kwa sababu yeye ni Mungu wa uweza. Nataka tukiri sisi wote, nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo nikurejeshe. Atarejesha watoto, atarejesha nyumba, atarejesha maisha. Tunapokubali kumtumikia huyu Mungu, hakuna kitu chetu kitakufa. Hata asubuhi ya leo na mchana huu nakataa biashara yako haitakufa, ninakataa afya yako haitakufa, ninakataa vifo vya mapema ambavyo havikukusudiwa na Bwana, ninakataa, kwa sababu utainua viwango vyako. Bwana atakuweka katika nafasi iliyo bora na utauona mkono wa Mungu na uwezo wa Bwana. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako na mwingine muinue juu kwa Bwana Yesu. Sema maneno haya: E Mungu Baba, mchana huu wa leo nakataa kubaki mahali pamoja. Nachukua hatua ya imani. Najua nimekuwa nikifanya vizuri, lakini nataka nifanye vizuri zaidi. E Mungu wangu, nisaidie, nipandishe viwango vyangu vya kukupenda, kufanya kazi zako, huduma ya umisheni, katika jina la Yesu. Ewe adui unayejaribu kudhoofisha maisha yangu na baraka Mungu alizonipa, natamka kwa jina la Bwana. Inua sauti, natamka kwa jina la Bwana, natamka kwa jina la Bwana. Bwana anafufua maisha yangu, Bwana anarejesha uzima wangu, Bwana anainua viwango vyangu kwenda juu zaidi kwa utukufu wa Bwana. Nitampenda Mungu zaidi, nitamtumikia zaidi kwa hiari ya moyo wangu. Hebu mshukuru kwa maneno ya kinywa chako na umuinue Bwana na umbariki. Ona masiki mayanda Ramo shatana mayando robobo. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu unainua maisha yangu, unainua utumishi wangu, unainua, unainua e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ukatusaidie Calvary Temple na wale wote ambao wanatazama kwenye mtandao ujumbe huu e Bwana, ambao wamesikiza shuhuda hizi za matendo yako makuu ambayo umeyafanya kupitia mtumishi wako Furahini pamoja na mke wake. Bwana, na sisi tunakutukuza. Tumepata wivu mzuri ya kwamba na sisi tunaweza tukatumwa, tukaenda, tukaitika, tukaifanya kazi yako Bwana. Na Mungu, tunatamka wokovu, wokovu kwa nyumba zetu na familia zetu na watu wetu, urejesho katika jina la Bwana. Mataifa yetu yatakugeukia wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na watu wa Calvary tuseme amina. Kwa nini tusimpigie Bwana makofi kwa kazi hii kubwa ambayo amefanya? Shangilie Bwana, umtukuze, mwambie Mungu asante.